Oya, we mbwa, kuna sehemu nataka unipeleke.
Sasa si uniite vizuri tu dada, kwani tumegombana mpaka unitukane?
Dada yako nani? We nataka nikupe dili la hela ndefu alafu nataka nikubembeleze. Ukiwa maskini lazima uwe mnyenyekevu kwa mabosi kama sisi.
Sawa bosi, nakusikiliza. Unataka nikupeleke sehemu gani?
Nataka unipeleke Kigamboni, nina mishe zangu huko.
Lakini bosi, utaweza kunilipa nauli ya kutoka Bagamoyo hadi Kigamboni kweli?
Unaniulizaje swali la kijinga kama hilo? Kwani kutoka Bagamoyo hadi Kigamboni unachaji shingapi?
Nauli ya kutoka hapa hadi Kigamboni ni shilingi 200,000.
Yaani kelele zote hizo kumbe kanauli kenyewe ni 200,000. Sasa kwenye hiyo 200,000 na kuongezea 100,000, jumla iwe 300,000. Haya twende unipeleke faster.
Sawa bosi, panda twende.
We mbwa, mbona gari yako imepoa kama tupo msibani? Hebu weka mziki bwana.
Samahani bosi wangu, redio imeharibika ndo maana sijaweka mziki.
Tatizo la madereva wa Bongo hawafanyi service kwenye gari zao. Sasa nataka uendeshe gari haraka ili niwahi kufika.
Sawa mkuu, wewe andaa hela yangu kabisa, ili tukifika unikabidhi hela yangu uwahi kwenye mambo yako.
We mbwa, hebu usinipangie, we endesha gari, tukifika nitakulipa hela yako.
Samahani bosi kama nimekukwaza, ila nasema hivyo kwa sababu safari ni ndefu sana na sina mafuta ya kurudia.
We endesha gari bwana, alafu mbona maskini mnapenda kuongea sana?
Basi nisamee bosi wangu, siongei tena. Sasa bosi, tumeshafika, naomba hela yangu.
Ah, kumbe ngoja nikupe. Mbona kama siioni wewe, hela yangu iko wapi?
Sasa unaniuliza mimi kwani najua ulipoiweka?
Niliweka mfukoni, mbona siioni au umeniibia?
Oya, we dada usitake kunichanganya. Naomba hela yangu sasa hivi mimi niondoke.
Nahisi nimesahau hela kule Bagamoyo. Kama inawezekana, naomba uniachie namba yako nikurudi nikutumie kwenye simu.
Oya, utalipaje kwenye simu wakati mimi sikujui? Hebu naomba hela yangu bwana.
Mimi sina hela bwana, wewe kama unataka sema tumalizane.